Mimi nitamtolea Bwana ila roho ya mtu. Zawadi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho ya mtu. Zawadi, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho ya mtu. Bwana e Bwana, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Bwana, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Je te remercie, je te rends grâce, Yahweh, Dieu de mon cœur. Car tu es celui qui est, tu ne changes jamais. Tu es le seul notre Dieu invariable. Tu es le seul Dieu tout-puissant. Tu es celui qui nous a gardés durant toute l'année 2025. Et aujourd'hui, nous tendons vers l'année 2026 dans quelques minutes. Ce n'est pas par ma force, ni par ma volonté, ni par la volonté de mon frère, ni par la volonté de ma sœur, de ma mère qui est ici. Mais c'est par ta grâce que nous te louons, nous te rendons grâce et nous te disons merci. Tunasimama ajili ya neno lako kwa saa kama na hizi, utubariki na utusaidie. Tufundishe wewe ambaye ni mwalimu mwema. Tufungulie masikio yaliyo ya roho na ya mwili, ili kwamba tuweze kuyapokea kwa asante na shukrani. Jina lako litukuke na lipewe sifa milele na milele. Tunatangaza ushindi wako kwa pamoja nasi katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tutaomba hivyo, amen. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tutahitaji mtafsiri kwamba tusaidie kwa Kiingereza ili kwamba wengine wanaotufuatilia mara kwa mara waweze kunufaika kwa kusikia yale ambayo tunayoyafundisha, zaidi hata wale ambao wenye kutufuata mitandaoni. Ni jambo la furaha kama itakuwa hivyo, ili kwamba tuweze kuchangia kwa pamoja neno la Mungu.
Amen.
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 Acha nitangulize kusema sote tukaribie na Mungu atubariki. Tunasema tena karibu kwa mama, mkaribie na Mungu wetu awabariki nyote.
We say once again for the mothers, you're welcome.
Hallelujah.
God bless us.
Tunasema karibu kwa baba, sote tukaribie na Mungu wetu atubariki.
We say welcome to the fathers and God bless us all.
Karibu ya upekee kwa Papa Tokos,
The special welcoming for Papa Tokos.
karibie na Mungu wetu akubariki.
Welcome and God bless us.
Tuseme karibu kwa Papa John,
Say welcome to Papa John.
ni siku za kutosha, shiriki pamoja nasi.
It has been a while you haven't been with us.
Tunasema ukaribie tena na Mungu akubariki.
You're welcome once again and God bless you.
Kwa heshima unaweza kusimama na kuweza kushukuru kanisa la Kristo.
With honor, you can stand up and greet everyone inside.
Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord.
Tunasema karibu kwa Papa Nabot
We welcome Papa Naboti,
ambaye yuko mahali hapa nasi.
the one who is here with us.
Uweze kukaribia na Mungu wetu akubariki.
You are welcome. God bless us.
Ningeliweza kumkaribisha kila mmoja kwa jina lake,
I would have welcomed each and every one in his name.
lakini hata wale ambao siwataji jina kwa saa hizi,
But yet even those who didn't mention their name here,
lakini presence yako mahali hapa ambayo Mungu anahesabu kwamba uko mbele zake, atakapoweza kuwakumbuka wengine, akumbuke kwamba nawe vile vile ni mbele ya macho yake.
but your presence right now here, that God counts that in his presence. When he's going to remember others, he will remember that you are in his presence of his house.
Atakapowabariki wengine, zile baraka pia uweze kuzipokea.
When he will bless others, those blessings may also receive.
Haleluya!
Amen.
Tunasema karibu kwa baraza la wazee,
You are welcome, the whole community of the church.
karibu kwa Papa Chako na baraza lote kwa jumla.
You are welcome, Papa Chako, and all the congregation and all the committee.
Tukaribie na Mungu wetu atubariki.
You are welcome and God bless us.
Najua hatujabariki bado matoleo,
We know we didn't yet bless the offering and the tithe.
kama kuna wale ambao wamefika nyuma,
If there is those who delay,
lakini kuna sadaka yako ya shukurani ulikuwa unatayarisha,
and you've got your offering of thanksgiving that you are preparing, you can still bring it in front of the basket
utaendelea kuiweka tu ndani ya kapo ajili ya kumrudishia Mungu tukufu.
to bring back the glory to God.
Nitawasihi kuweza kusimama ili tusome neno letu katika kitabu cha Biblia.
I'll please you to stand on your feet. So we may read in the book. So we may read the book.
Tusome Biblia yetu,
We can read our Bible. Let's stand on our feet.
tusimame katika kitabu cha Zaburi
In the book of Psalms
23
23, chapter, verse 1
1 twende mpaka 6.
till 6.
Karibu kwa usomi.
Zaburi ya 23,
Zaburi 23, tunaanza moja yake
Psalm 23, chapter, verse 1 till 6.
mpaka kwenye 6. Karibu kwa usomi.
23 Zaburi.
Ndiyo. Yeyote ambaye yuko tayari, natamani kila mmoja afungue Biblia yake ili kwamba tuweze kusoma kwa pamoja.
Mstari ule wa kwanza.
He was ready can open his Bible so we can read
Mstari wa kwanza.
Psaume 23
together. Psalm 23,
Verse.
verset 1er jusqu'à 6.
chapter, verse 1 till 6.
Tunasoma Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka 5 mpaka 6 samani.
Ndiyo. Mpaka 6. Ubarikiwe.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
sitapungukiwa na kitu.
Okay.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Ndiyo. Ndiyo.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ndiyo.
Tano nasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sita nasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Tunaweza tukashangilia neno la Mungu kwa furaha na tuketi chini.
We can bless and we clap our hand for the word. And we can see some audience.
Mungu wetu atubariki.
And our God blesses.
Amen.
Amen.
Tukae chini.
We can sit.
Acha niseme kwamba nawakaribisha nyote kwa neno la Mungu.
Let's say one more time, we are welcome to the Word of God.
Kuna mengi ambayo ningelifundisha kwa andiko hili,
There is more that we could have teach on this scripture,
lakini nitayazungumza kwa ufupi.
but we are going to speak it in short.
Lakini naomba kwamba Mungu akupe sikio la kuweza kunisikiliza vizuri na kuweza kulielewa neno la Mungu.
But we need God to give you the ear to listen and to understand the Word of God.
Somo letu la leo kwenye kitabu hiki cha Zaburi, topiki yetu inasema kwamba mchungaji mwema, mchungaji mwema.
Our teaching of today, and to this book of Psalm, our very topic says, the Good Shepherd, the Good Shepherd.
Mahali hapa ambapo tumesoma, anayezungumza anaitwa ni Daudi,
This way we read, he who was speak was name is David.
ambaye ni mwana wa Yese, ambaye anazungumza sana habari ambazo Soma.
He who was the son of Jesse, He was speaking the news that you've been reading.
Ningelitamani sana kusema kidogo ajili ya Daudi.
I would have wished to speak little about David.
Alizaliwa miongoni mwa watoto 8 wa Yese
He was born among 8 children of Jesse,
na alikuwa mtoto wa mwisho.
and he was the last born.
Alipozaliwa Daudi alikuwa na utata ama na tatizo fulani katika familia yake.
When he was born, he was having a little problem in his family.
Shida ya kwanza ambayo aliyokuwa nayo ni mtoto ambaye amezaliwa lakini akawa na tatizo la kutokupendwa na baba yake.
The first problem that he was having is a son that was born, but he was in a problem.
Wakati ulifika ambapo mfalme Sauli alikuwa akiwakamata wanaume ndani ya mji
The time reached that the king Saul, he was taking the son, the man into the city, and they cut them into the military, so they may go to fight with the enemy of Israel.
na kuwaingiza ndani ya jeshi ili kwamba waende kupigana vita na maadui wa Israeli. Na ikafika muda ambapo baba yake ya Daudi ambaye ni Yese naye akachukuliwa vile vile na akapelekwa kwenye vita.
And to reach the time that David's father, who was Jesse, the one who has been taken as well, he has been taken to the war.
Na alipoondoka kwenda kwenye vita, hakujua kwamba mke wake ameweza kubaki na ujauzito wa mtoto Daudi.
When he went to the war, he didn't know that his wife, he was a man with the pregnancy of David.
Na alipotoka kwenye vita akakuta kwamba mke wake tayari amezaa mtoto wa kiume,
When he came out of the war, he found that his wife was already delivered a man.
na hakukuwa na uhakika zaidi kwamba mtoto ambaye amezaliwa yeye ndiye ambaye alikuwa ameacha mimba ya kumzaa.
And he was not sure that the son who was born, he's the one who was living the pregnancy.
Na katika hali yake kama vile baba akaweza kuwa na hali ya kutokumkubali yule mtoto,
And into his situation as a father, he was having a situation to not accept his son.
akawa na hali ya kuhesabu kwamba sio mtoto wake ambaye amemzaa.
And that son was uncounted into his family.
Na kwa sababu ya ile hali, Daudi alikomaa katika hali ya utata ndani ya ile nyumba ya babaye.
And because of that situation, David, he grew in the situation of grieving into the father's house.
Na alipoanza kukomaa, baba yake akaanza kufanya njama,
When he started to grow, and the father started to make a strategy,
akaanza kujiuliza namna gani atamwangamiza Daudi aweze kufa,
he started to question himself, how can I destroy David so he can die?
kwa sababu hakuamini kwamba ni mtoto wake.
Because he did not believe that it is his son.
Na akakamata hatua,
Then he took the decision.
akamwambia Daudi, mimi ni baba yako, kwa sababu mimi ndiye baba yako.
He told David, I am your father. Because I'm your father,
Kuna mifugo ambayo ninayoifuga ambazo ni kondoo ambazo ninazo.
there are some flocks that I'm keeping. Those are sheep that I've got.
Sasa wewe Daudi mwanangu, utakamata hizi kondoo na utakwenda kuzichunga kwenye bonde.
So you, David, as a son, you will take those shepherds. You will take those sheep and go to keep them on the grass. And David,
Daudi akajua kwamba babake anampenda,
but he knew and accepted that the father loved him.
akaona kwamba kumkabidhi mali aichunge,
And see that to dedicate him the richness of his,
akaona kwamba ni kitu cha heshima sana kwa baba yake.
to keep for him, it was an honor to his father.
Akazingatia sana kuzichunga zile kondoo vizuri na kuzipigania zile kondoo.
And then he took it seriously to keep the sheep and to fight for them as well.
Wakati dubu zilikuwa zikitokea, Daudi alikuwa anasimama anapigania zile kondoo za babake.
When the bears was coming, David was standing and the fight for the sheep of his father.
Akampenda sana babake na akapenda sana mali ambazo baba amemwekesha zichunge.
And he loved his father, and he loved the property that the father has given him.
Lakini kumbe nia ya baba alikuwa akijua kwamba mwanangu Daudi atakapokuwa akichunga kondoo kule porini, alijua kuna simba ndani ya bonde,
But the father's goal, he knew that my son David, while he will be keeping the sheep in the wilderness, he knew that there were some wild animals that were lions.
kuna mbwa ambazo zinapatikana ndani ya lile bonde.
There are those kind of wolves that were there in the forest.
Akajua siku moja, siku moja zitamkamata Daudi na zitaweza kumwangamiza, na Daudi ataweza kufariki.
And he knew that one day, the very day, they will take David and they will just destroy him. And David will die.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God empower us.
Na huko Israeli, kama jinsi tunavyojua, ni nchi ambayo inayokaa juu ya milima, na upande mmoja kunapatikana bonde la mto Yordani,
And there in Israel, as we knew, it's a country that is standing on top of the valley on the mountains. On the other side, there are a valley that is from the river of Jordan.
na upande mwingine kuna mto wa Kidroni,
On the other side, there is a third river.
na chini yake kunapatikana bahari ya chumvi ambayo inaitwa bahari ya Galilaya, na ni hapo ambapo Daudi alikuwa akichunga kondoo za babake, na Daudi akafanya kazi ile kwa nguvu na kwa uhodari.
And the down One, there was a salt sea, which called Galilee Sea. It's where David was keeping the father's sheep. And David did that with power and all with confidence.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord.
Wakati Daudi alipokuwa akifanya zile kazi, kondoo zikazidi kuongezeka na zikazaa zaidi, na akawa anampenda babaye sana.
When David was doing that work, the sheep was multiplied, and they empower and more multiplied. And he continued to love his father as much as he can.
Na wakati vita vilikuwa vinatokea ili kwamba viweze kukamata zile kondoo,
And when the war was happening, so they can get those sheep,
Daudi alikuwa anatoa maisha yake kwa lengo la kupigania kondoo za babake.
David was dedicating his life for the ambition of fighting for the father's sheep.
Inatuonyesha mfano wa Yesu Kristo ambaye alijitoa ajili yako na mimi ili kwamba aweze kutuokoa.
It shows the example of Jesus Christ, the one who gave himself for you and I, so we can be saved.
Na katika Israeli pakatokea Mfilisti mmoja ambaye alikuwa ni Goliati, akasimama na akatukana Mungu wa Israeli, akasema Israeli hamuna Mungu, akasema Israeli Mungu hawajui.
And into Israel country, and there was one Philistine, the one who was Goliath, and he stood, and he mocked God of Israel. And he said, Israel, there is no God. And he said that in Israel, God don't know them.
Ni kama vile watu wa dunia wanavyosema leo, hawakubali kwamba una Mungu, hawakubali kwamba Mungu anakujua, hawakubali kwamba Mungu anatembea na wewe.
And it's like the worldly people. How do they say today? They don't believe that you have God. They don't believe that God knows you. They don't believe that God walks with you.
Na yule Mfilisti ambaye ni Goliati akamdharau Mungu wa Israeli.
And that Philistine, he who was Goliath, he was this man undermining God of Israel.
Na siku moja Daudi akapata ile habari ya kuwa Goliati amemtukana Mungu wa Israeli.
And the one day David, he knew that news, that Goliath, he mocked God of Israel.
Akasema kwamba lazima niende nipigane na huyu Mfilisti na kumuangamiza.
And then he said that I have to go and fight with this Philistine and destroy him.
Wale wakati alipoenda kupigana kwa nguvu za Mungu, akamshinda Goliati, akamshinda Goliati, akakata kichwa cha Goliati, na waliokuwa upande wa Goliati wote wakatawanyika, wote wakakimbia.
When he went to fight with power of God, and he conquered Goliath. And he conquered Goliath. And then he cut his head. And those who was Goliath's side, all of them they swept away. All of them they ran away.
Wakati walipokimbia, ni hapo Daudi aliposimama, ni hapo Daudi alisimama akaanza kufikiria makuu ya Mungu,
When they ran away, it's where David stood. It's where David stood. And he started to meditate and imagine about God's greatness.
akaanza waza vile ambavyo Mungu anamtendea, akaanza kuandika.
And he started to think what God has done to him. And he started to write.
Ni hapo aliandika Zaburi, akaanza kushuhudia, akasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu ameona ukuu wa Mungu, kwa sababu ameshuhudia nguvu za Mungu.
It's where he wrote this psalm. And he started to testify and said that, Lord is my shepherd. I will never lack anything. Because he sees the greatness of God. Because he testified the power of God.
Akaanza kutangaza vile Mungu ni mkuu, akaanza kutangaza nani aliye mchungaji wake.
And he started to announce how God is great. And he started to announce he who is his shepherd.
Haleluya!
We praise the Lord.
Na wakati alipoanza kuandika akasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
And when he started to write, he said that the Lord is my shepherd. I will never lack anything.
Nitakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana yu pamoja nami, atanishindia, atanipigania, nami nitazidi kuwa mshindi siku zote za maisha yangu.
Whenever I will pass into the valley of death, the Lord is with me. He will come, he will fight for me. And I will continue to be victorious all the days of my life.
Nataka kutangaza ndani ya maisha yako, kwa sababu Bwana ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu.
And I want to enter into your life. Because God is your shepherd. You will never lack anything.
Kwa sababu Bwana anakujua, hautapungukiwa na kitu.
Because the Lord knows you, you will never lack anything.
Wale ambao walikudharau ndani ya mwaka wa 2025, natangaza 2026, watambue kwamba Bwana ni mchungaji wako, watambue kwamba Bwana yuko upande wako, na wale maadui zako Mungu wa mbinguni awashushe chini ya miguu yako.
Those who has undermined you for the year 2025, I announce 2026, they will know better that God is the shepherd, that Lord is by your side, and all your enemies, the Heavenly Father, He will bring them at your feet.
Haleluya!
We praise the Lord.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Lord is my shepherd. I will never lack anything.
Kama Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa mwanadamu.
If God is my shepherd, I will never fear human.
Siwezi nikaogopa mwanadamu, siwezi nikaogopa wachawi, siwezi nikaogopa we mwizi, siwezi nikaogopa wanyang'anyi, siwezi
I will never fear human. I will never fear human. I will never fear a thief. I will never fear someone who will take And the God of That is the God that we are announcing.
Ndiye Mungu tunatangaza, ambaye ni mchungaji mwema.
That's the God of our shepherd.
Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord.
Mchungaji mwema.
He is a good shepherd.
Kama leo tumefikia kumaliza mwaka,
If today we are finishing the year 2025,
nani anaamini kwamba ni kwa nguvu zake?
we believe by it is his power.
Nani anaamini kwamba ni kwa uwezo wake?
Who believe that it is by his authority?
Nani angelijipigania mwenyewe wakati maadui waliposimama na kufanya njama juu yako, wakafanya mitego juu yako, wenda walikupangia ajali za barabarani, lakini hazikukupata.
Who's fighting for himself? When the adversary stood make a plan about you, and make a traps about you. Maybe they make for the accident in the road, but did not find you.
Wenda walitamani wakuue kwa visu na mapanga, lakini kwa sababu Bwana ni mchungaji wako, amekusimamia, amekupigania, na leo umemaliza mwaka.
Maybe they wish to kill you. Knives and the hatchets. But because the Lord is your shepherd, he stood by you, he fight by you, and today you end the year.
Mtu mmoja simama, pigie Bwana makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, shangilia Bwana, makofi na vigelegele.
May somebody stand up and clap his hands. Clap your hands and shout to God and praise. Hallelujah.
Haleluya!
We praise the Lord.
Naona tumemaliza mwaka wa 2025 na leo tumekuwa katika mwaka wa 2026 kwa sababu Bwana yuko upande wetu, kwa sababu Bwana anatujua, kwa sababu Bwana anatupigania.
As we are finishing the year 2025, and the year we are in the year of 2026. 2026. Because the Lord is by our side. Because the Lord, He knows us. Because the Lord fight for us.
Tuna nguvu, tuna nguvu dhidi ya wote.
We are having a power. We are having a power more than any other power.
Tuna Mungu mzima, tuna Mungu mzima ambaye anatujua.
We've got a fully God. We've got a fully God. He who knows us.
Naona ndani ya maisha yako, naona ndani ya maisha yako kuna nyota inakuja ya kukuangaza, ya kukuangazia ndani ya 2026.
He who knows your life. He who knows your life. There is a sun, a sun of God that is going to shine. That is going to shine for you into 2026.
Mungu wa mbingu akuwezeshe, sababu umeanza mwaka pamoja na yeye.
May the heavenly God, He will make it up because you start a year with Him.
Chote utakachokihitaji ukipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Whatever you're going to need, you will receive in the mighty name of Jesus Christ.
Haleluya!
We praise the Lord.
Na kutangazia baraka, na kutangazia ushindi, na kutangazia mafanikio, na kutangazia kuzaa, na kutangazia biashara, na kutangazia baraka zako zifuatane na wewe.
I announce the blessing. I announce the victory. I announce the success. I announce the deliverance. I announce the business. I announce the blessing. Be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord.
Watoto wako Mungu awalinde 2026.
Your children, may God protect them. 2026, 2026, may God empower them.
Watoto wako Mungu awawezeshe 2026.
2026, the way is conquer for you.
Vile kushindia haukufa 2025 na 2026 hautakufa, hauna mpango wa kufa, lakini utaishi maisha marefu, maisha marefu yenye uweza, yenye baraka, kwa sababu Bwana yuko upande wako.
You will not die in 2025. And the 2026, you're not gonna die. You don't have a plan to die. But you will live a long life. A long life with the power, with the blessing. Because the Lord is with you.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Let's raise the hands and praise the Lord in your heart.
Haleluya!
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We praise the Lord one more time.
Mwambie aliye karibu yako, sina mpango wa kukufa 2026.
Tell your neighbor, I haven't the plan to die in 2026.
Hivi naanza bonane, naanza mwaka mpya, naanza na Yesu.
As I'm starting a new year, I start a new year, I start with Jesus.
Adui wameshindwa 2025 na 2026 hawataniweza, nitasimama tena nitaishi, kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
All the adversaries like 2025 and the 2026, they're not gonna conquer me. I will stand and I will live because the Lord is my shepherd. I will never lack anything.
Nitakapopitia shida, nitakapopitia majaribu, nitakapopitia vikwazo, Bwana wa mbingu atasimama upande wangu, atanipigania, ataniwezesha, na nitaona tena 2026.
Whenever I pass a problem, whenever I pass through the temptation, whenever I pass through the contentment, all the offense, the Father of heaven will stand by my side, and I will fight for me, and he will empower me. And I will see again 2026.
Naitangaza ndani ya maisha yako, naitangaza ndani ya maisha yako, utafikia tena 2026 na mpaka utakapokufa, ukufe maisha ya uzee, ukufe maisha ya uzee.
I announce into your life. I announce into your life. When you're going to be 2027, until you will die, you will live an old life. You will die for the old life.
Waliowaza kukuua hawatafanikiwa, hawatakuweza, kwa sababu Bwana ni mchungaji Ni mchungaji mwema.
For those who plan to kill you, they're never going to succeed. They're never going to win. Because the Lord He is your shepherd. He is your shepherd, a good shepherd.
Mpendwa katika Kristo, mchungaji mwema ni Yesu.
My beloved in Christ, the only good shepherd is Jesus.
Mchungaji mwema ni Mungu, ni Yesu Kristo ndani ya maisha yako, sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, sio kwa mamlaka yako, lakini sababu anakujua, ndio maana uko mzima.
The good shepherd is God. Jesus Christ into your life, not by your power, not by your authority, not by your authority, but because he knows you. That's the reason why you are alive.
Haleluya!
We praise the Lord.
Kuna wazuri kuliko sisi,
There are some are beautiful and handsome than us.
kuna wenye vyeo kuliko sisi, kuna wachawi kuliko sisi,
There are those who are ranked than us. There are those who are magicians and those who are witches than us.
kuna warozi kuliko sisi, lakini wameangamia, wameteketea, wamekufa.
There are those who are wicked than us. But they were being they were destroyed. They died.
Lakini mimi na wewe tuko wazima.
But you and I, we are alive.
Kwani tusipigie Yesu makofi na vigelegele?
Why can't we clap our hands to Jesus Christ?
Haleluya!
We praise the Lord.
Nataka kumaliza, nitapambanua mengine,
As we are going to finish up, we are going to describe some other things.
huenda kuanza hapo kesho tutakapokuwa tena hapa kwa kipindi cha mchana, nitafundisha mengine ambayo alikuwa akisema Daudi
Maybe from tomorrow, when we are going to be here once again. And today in this service, he's going to teach other things that David said.
wakati amesema, Bwana ameniandalia meza
When he said that God has prepared a table in front of my adversary, God is preparing a table in front of your adversary.
mbele za maadui zangu. Bwana anakuandalia meza mbele za maadui zako. Unamaliza mwaka wakiwa wanakuchukia, lakini bado naishi, lakini bado tunaendelea na tutaendelea kuishi mpaka maadui washuhudie kwamba tuko na Mungu mzima ndani ya maisha yako.
And you finish a year while they are hating you, but yet you are living. But yet we are continuing. And yet we are going to continue to live until the adversary, they will testify that we have gotten the living God into your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko wazima ni kwa sababu ya Mungu.
We are alive because of God Almighty.
Ndio maana usimwache Mungu,
And that is why you don't have to leave God.
ndio maana usijitenge na Mungu.
You don't have to separate yourself from God.
Mungu akubariki kwa usiku wa leo.
May God bless you into this night.
Na ninaona inakuwa ni saa za asubuhi, naona ni 0h15 le 1er janvier 2026.
And you can see it's already morning time. We are already having 15 minutes to 26. The 1st January 2026.
Kwa uwezo wa Mungu tumevuka salama, tunamaliza mwaka salama na tunaanza mwaka mpya na mambo mapya.
In the mighty name of God, we are traveling well. We are finishing a year good. We start a new year and the new things.
Mateso ulipitia 2025 yasikufuate tena.
The grief you pass through may not follow you once again.
Mateso ulipitia 2025 yabakie na 2025.
The trouble you pass through may remain behind 2025.
Uanze mwaka mpya wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo.
Start 2026 here with a blessing, with a success. In the mighty name of Jesus Christ.
Mungu wangu wa mbingu aliyenipaka mafuta na kutangazia uponyaji na kutangazia uzima, ufuatane na wewe katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
May our God Almighty, He who anointed me, I announce your healing. I announce your life. I announce everything. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. May God be the Savior of our life.
Mungu akubariki kwa neno hili na utukufu na heshima vikurudie katika jina la Yesu Kristo.
May God bless you this word of today. Hallelujah. In the mighty